Mambo vipi ndugu mtazamaji wa U.S.A Habari TV kutokea Nyarugusu hadi jijini Kigoma, na kama unavyoona huyu ni nyani ambaye amemlea mwanaye, so ni ishara ya kuwa tupo Kigoma na nimewaleteni nini, kuwa nami mwanzo mwisho. Tunaenda kuangazia kuhusiana na utengenezaji wa mitumbwi pamoja na uvuvi kwenye ziwa Tanganyika. Songana nami mwanzo mwisho, tuwasikilize mafundi wa utengenezaji wa mitumbwi aina ya boti na mitumbwi midogo midogo. Je, wana nini? Wameanzaje ufundi wao na wana nini kwa ajili yetu? Ungana nami mwanzo mwisho. Hii ni U.S.A Habari TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike, utakuwa umefanya nyama sana. Mimi ni Maros Shoboy right now. Siku zote unaendelea kuniona nyuma ya kamera, ila leo nimeamua kuwa mbele ya kamera. So ungana nami mwanzo mwisho. I hope utaenjoy. Go. So leo niko kwenye mic bana. Na leo nimebahatika kutembelea Ujiji. Ujiji ni moja ya mji unaopatikana hapa Kigoma na ni mji ambao una maajabu mengi sana, lakini hayo yote tuachane nayo. Hapa nimekuja kuzungumza na watengenezaji wa mitumbwi. Hii mitumbwi bana, nadhani imeanza toka karne za zamani, na kwa miaka yetu ni kitu cha kustajabisha au cha kushangaza kidogo, kwa sababu ufundi huo ni ufundi ambao umerithishwa kutoka vizazi hadi vizazi. Na leo nina moja kati ya mafundi nataka tuongee nao tusikilize, ni maajabu gani, ni process gani wanazozifanya mpaka kufikia kuipata boti ambayo imekamilika. Kaka, mambo vipi?
Mambo poa.
Mzima?
Mzima.
Ya watazamaji wetu wangetaka labda kufahamu kwa majina, unaitwa kwa jina gani?
Naitwa Carlos.
Carlos. Okay, asante sana kaka Carlos. Tumekuona upo kwenye project ya ujenzi wa boti hili hapa. Sijui wewe hapa ni fundi, ni engineer au ni nani?
Mimi ni fundi.
Ni fundi. Okay. Na nadhani mitumbwi hii imezoeleka sana kuiona kwenye ziwa Tanganyika. Hivi ni kwa uelewa wako mitumbwi hii ilianza kutengenezwa labda mwaka gani au karne gani?
Hii mitumbwi bana ilianza tangu miaka 10, miaka kama karibia 50 iliyopita huko.
Ndio.
Walianza mababu zetu, walianza mitumbwi midogo midogo kwa kutumia kasia.
Ndio.
Wakaenda wanakuza elimu yao hadi kufikia hapa.
Okay. Na nadhani wengi wetu toka tukiwa watoto tumeiona mitumbwi ni aina hii hii. Je, nyie kama mafundi, sababu tunaona wazungu wanapoanzisha kitu, mfano walipoanzisha simu, walianzisha simu za vitochi, sasa hivi tuna smartphone. Kwa nyie mpaka miaka kama 10 na kuja mbeleni, mna nini cha kubuni ambacho kitakuwa ni bora zaidi kwenye mitumbwi hii?
Cha kubuni cha bora zaidi cha mabuni kutumia usukani kama wa gari. Yaani dereva anakaa pale nyuma anafanya tumia usukani
Kama gari. Okay, hivi kupata boti ambalo limekamilika labda la tuseme mita 10 inaweza ikagharimu kama mbao ngapi na ni gharama gani ambazo zinaweza zikatumika ili kukamilisha boti la mita 10?
Boti la mita 10 itagharimu kama mbao 250. Kuna gunia 2 za misumari ya inchi 3.
Ndio.
Kuna bolti na kuna center bolt.
Ndio.
Kuna mataruma na mafundo.
Okay, hivi utaratibu huu wa kujenga hizi boti upo kwenye nchi ngapi? Unaweza zinapatikana kwenye nchi ngapi? Maana tunaona huku Tanzania na Kongo na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndio zaidi sana wanatengeneza boti hizi. Hivi imekuwaje kuwaje vikawa na uwiano kati ya nchi hizi mbili? Je, kuna mwingiliano wa mila na desturi au jamaa fulani zinazohusiana na utengenezaji wa boti hizi au inakuwaje?
Mwingiliano wa makabila mara nyingi ambaye yanayotengeneza hii mitumbu kule Kongo na ndio yanatengeneza mitumbu huku.
Ndio.
Yeah.
Ni faida kubwa sana mtu labda akitaka kutengeneza boti. Faida ya kwanza labda inakuwa ni ipi kiuchumi au kibiashara zaidi?
Faida ya mtu kutengeneza boti, biashara inakuwa ni anakodisha.
Boti ya kibiashara. Ndio.
Kwa mfano boti kama hili kuwa tayari, wafanyabiashara ambao wenye mizigo wanakodisha, wanapeleka mizigo aidha Kongo, aidha Burundi, aidha Zambia.
Ndio.
Kwa hiyo ndio wanakuwa wanapata faida kutokana na hiyo.
Ndio. Tumeona sasa hivi ya kitaani vijana wengi Wamekumbwa na masuala ya kubeti, masuala ya ulevi. Je, unawashauriaje vijana ambao wanaacha kujiajiri kuja kwenye ufundi na taaluma kama hizi, kazi yao tu imekuwa ni kubeti na ulevi, unawashauria nini ili waje kwenye taaluma kama na hizi?
Mimi nawashauri tu vijana wenzangu wabadilike.
Ndio.
Wabadilike, maana mtu kwa na taaluma yako inakuwa popote pale mtu unaishi.
Ndio.
Kwa hiyo tunawaomba waje kwenye taaluma wajifunze na wenyewe.
Ndio. Tumeona dunia inakuwa inaelekea kwenye teknolojia ya kisasa zaidi. Ili nyie mafundi kwa kuweza kuhimili hii elimu yenu hadi miaka na miaka, hizo karne na karne zinazokuja, mna nini haswa cha kuweka au cha kufanya kama utunzaji wa hii taaluma yenu iweze kudumu muda wote?
Cha kufanya
Ya, ili kuifanya elimu hii ibaki kuwa dumifu muda wote, miaka na miaka.
Taaluma cha kubuni hapo.
Ndio.
Sijakupata vizuri hapo.
Nimeuliza hivi, tumeona sasa hivi dunia inakuwa imeenda kwenye tuseme mamboleo zaidi.
Ndio.
Ina mamboleo kama ambavyo nilivyoweza kukuuliza mara ya kwanza, wazungu walianza na simu hizi za vitochi, lakini sasa hivi wana Android smartphone.
Na simu za kitochi,
Na kama nyie mafundi, kwa sababu unajua unapokuwa unafanya kitu chako, aidha ukiwa na taaluma fulani, unakuwa unataka iende mbele na mbele, ibaki kuwa urithi wa ulimwengu ya wa vizazi.
Sana sana. Wa kizazi na
Nyie kama mafundi wa kazi hizi na teknolojia inapokuwa, je, ni nini kifanyike kwa kuilinda taaluma hii iweze kubaki karne hadi karne?
Kwa kulinda taaluma yetu, kwanza natakiwa tujenge vitu bora, vitu vinavyodumu.
Ndio. Ndio. Okay, vizuri sana, ulikuwa nami muda wote, your boy Maros right now, na tulikuwa na kaka nani?
Carlos.
Yeah, ni mara nyingine tena nadhani nimeweza kuongea na fundi ambaye ni fundi ujenzi wa boti, na bahati nzuri tuliweza kumtafuta injinia na tumempata injinia. Ni huyu hapa ambaye yuko mbele yetu. Tutaenda kuangazia kidogo ya changamoto wanazozipitia kwenye kazi zao na mambo kadha wa kadha, na tumekutana na mzee hapa. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Hujambo?
Sijambo, namshukuru Mungu.
Ndio, mimi naitwa Maros Emmanuel Elias. Sijui watazamaji wetu wangetaka labda kufahamu kwa majina.
Mimi naitwa Fundi Mrisho Masumo.
Ndio. Ndio mzee, nadhani lengo kuu ambalo limetuleta ni kuhusiana na ufundi wenu huu wa ujenzi wa maboti. Najua ni elimu ambayo imeanza toka vizazi na vizazi, karne za nyuma sana huko, na labda tungetaka kujua kupitia TV yetu ya U.S.A Habari TV, ni changamoto zipi kubwa mnazozipitia zaidi sana kwenye kazi hizi za utengenezaji wa maboti?
Tuna changamoto nyingi kwenye kazi zetu hizi za ufundi wa kutengeneza maboti. Kikubwa zaidi kinachosumbua zaidi ni upatikanaji wa nyenzo za kutengenezea hayo maboti yenyewe. Kikubwa ni mbao, hayo magogo. Ni tatizo sana, inapatikana kwa shida sana sana. Hiyo changamoto ya kwanza. Na shughuli zenyewe sasa zimekuwa hazieleweki, maanake leo unaweza kuwa unafanyia hapa, kesho ukapelekwa Kapara Msenga, kesho kutwa Ukalia, basi ni hivyo. Hizo ni moja ya changamoto ambazo tulizonazo kwenye kazi zetu.
Ndio. Tunajua kazi hii pia ni kazi ya sanaa. Je, serikali inasapoti vipi kazi zenu?
Serikali haisupport. Serikali kwanza ishatupiga marufuku tusitengeneze haya maboti. Ilitupiga marufuku kwa sababu ya kuzuia mazao ya misitu, hizo mbao tusizichana, kwa sababu mwaka 2000 na kama 2016 17 serikali walituita kuja kutuelezea habari za kwamba haihitaji mafundi wa kutengeneza maboti watengeneze maboti, lakini ikawa inasahau tu kwamba haya maboti toka enzi na enzi. Kwanza walikuwa wanataka watushukuru sana sisi na wababu zetu waliotufundisha hizi kazi, kiasi kwamba ndio umesababisha mwambao wa ziwa Tanganyika ulikuwa hakuna meli. Kwa mababu zetu walikuwa wanatengeneza hii mitumbu ndio ambayo ilikuwa inafuata transport katika ziwa hili Tanganyika, lakini serikali ikasahau hivi, imepata mabati yao mavyuma, wameamua sasa kwamba maboti hawataki tena. Kwa hiyo tuliagizwa tu tukajifundisha elimu nyingine ya kutengeneza maboti kwa kutumia nyenzo zingine, sio mbao.
Na walitueleza washafanya tathmini kwamba kwa mwaka Tanzania nzima ilikuwa na maboti haya. Maboti kuanzia haya madogo na makubwa ilikuwa inafika 5,000. Na umri wa kuishi hiyo boti moja inachukua miaka 5. Kwa hiyo kila baada ya miaka 5 tunatengeneza boti 5,000. Kwa hiyo baada ya miaka mingapi, ina maana misitu itakuwa 10,000.
Miaka 10 mnakuwa mmetengeneza boti 10,000.
10,000.
Sio 500,000.
But 5,000.
Umesema ni 500,000, 5,000, okay.
5,000 kwa miaka 5. Kwa hiyo miaka 10 tuna boti 10,000.
10,000.
Na ukiangalia sasa ujenzi wa boti wenyewe jinsi mbao zinakuwa nyingi. Baada ya miaka wanasema 30 40 kwenda huko mbele, ina maana nchi itakuwa jangwa. Kwa hiyo wakaamua kwamba sasa hatuhitaji watu waendelee kutengeneza maboti. Hiyo ndio changamoto ambayo tuliona hapa.
Ndio.
Tuna vizingiti vikubwa sana vingi kuhusu serikali. Leo imefikia hapo kodi kutengeneza ile boti unaweza kwenda kulipa hela ambayo haina kazi. Ofisi inaweza kufika hata milioni 10, 15 ili wakupe vibali vya kutengeneza hicho kitu.
Hiyo boti.
Hiyo boti
Ndio. Kwa hiyo kwa mara nyingine tuseme labda baada ya miaka 10 serikali ikiendelea kuweka mgomo kwenye swala la utengenezaji wa maboti, elimu hiyo itakuwa kabisa imepotea, ufundi huo utakuwa umepotea.
imepotea, itakuwa umekufa, utakuwa umepotea kabisa. Yaani tutakuwa hatuna namna tena ya kufanya, itabidi sasa tutumie fiberglass.
Ndio.
Kwa sasa huku kwetu uwezo wetu wa kimaskini, mtu hata kama anahitaji kamtuka namna ya katengeneza kwa fiberglass, hizi kwa wapi hapa kwanza? Kama hii Kigoma yetu hakuna.
Ndio.
Kwa hiyo tunategemea sana mbao kwa kutengeneza mitumbu.
Ndio.
Sasa sisi wote tulingani katika uwezo wa kutengeneza maboti na shughuli zinatofautiana. Huyu wa boti anakwenda kubeba mizigo, huyu anakwenda kutafuta samaki. Sasa huyu wa samaki mpaka na yeye anahitaji atengeneze akamtumbo, anafanyaje sasa? Kwa hiyo asiende kuvua.
Hamna. Lazima avue.
Basi ndio hiyo. Ndio changamoto hizo tulizonazo.
Ndio. Hivi ulianzaje kujiingiza kwenye shughuli hizi na ilikuwa ni miaka?
Mimi nimeanza kazi ya ufundi, nimemaliza shule mwaka 67, shule ya msingi.
Ndio.
Nikaanza kuhaha kutafuta maisha, nenda huko, lakini uzuri wenyewe kaka yangu yeye alijifundisha kwa babu yetu kazi ya ufundi hii.
Ndio.
Baada ya kuwa nahangaika nenda huku nenda, bro akaniambia kwamba njoo hapa mdogo wangu, kaa hapa. Kwa hiyo nikaanza kujifundisha hii kazi kidogo kidogo, lakini ikawa inanishinda uwezo kutokana na afya na ujana na nini. Kwa hiyo ikanipelekea mpaka mwaka 87, 1987 ndio nikaanza sasa kuwa na uwezo wa kutengeneza hata kama ukaona hapa
Ndio. Ndio.
akamtumbu. Mwaka 1987 nimefanya hii kazi ya kutengeneza mitumbu midogo mpaka mwaka 91 nikaenda Mwanza. Katengeneza hii mitumbu 10.
Mwanzo.
Ndio anaanza, kwa sababu walikuwa wananunua Mwanza, walikuwa wananunua mitumbu hii ya vipe kutoka huku Kigoma, wanasafirisha kwa treni mpaka kule kwa ajili ya kwenda kuvua vipe
Ndio. Kwa hiyo nyie ndio mmeutoa ufundi huu kuupeleka Mwanza.
kupeleka kule.
Okay.
Kwa hiyo mimi yule tajiri mmoja akaja kunichukua hapa akaniambia twende huko. Nilipofika kule nikaonekana kama ndio fundi wa kwanza ambaye nimeenda kutengeneza hii mtumbu, anaiona live. Unaona, nikatengeneza kwa eneo lile nilikuwa niko sehemu inaitwa Kayenze.
Kwa hiyo wewe ndo mwanzilishi wa ujenzi wa Kayenze. Okay.
Kwa eneo lile ndio nilikuwa ndo fundi wa kwanza kufika pale na kutengeneza ile mitumbu 10. Baada ya hapo nilikuwa nimerudi zangu hapa, nikaendelea na shughuli zangu zingine.
Ndio.
Ndio hivyo.
Okay, vizuri sana. Na labda umeshawafunza mpaka muda huu toka ulivyoanza mpaka kwa sasa, unaweza ukawa labda umewafunza watu wangapi elimu hiyo?
Hiyo elimu hii, mimi nimepata bahati mbaya sana. Nimefundisha vijana wengi, lakini vijana wengi wamepata bahati mbaya wamefariki.
Ndio.
Kama vijana watano hivi niliowafundisha hii kazi walifariki.
Ndio.
Nimebaki na kijana yule mmoja, mwingine yuko hapa Msenga na kama wangapi hivi, labda kama 4 au 5 sasa hivi ambao waliobaki wanaendelea kufanya shughuli zao sasa wenyewe. Lakini walio wengi vijana wangu wamefariki, watangulia mbele ya haki.
Ndio. Pole sana.
Ndio hivyo.
Okay, vizuri sana. Nadhani ndugu mtazamaji umeweza kusikia mwenyewe kwa sikio lako, na hapa tulikuwa na, umesema mzee nani vile?
Mzee Mrisho Masumo.
Masumo. Okay, asante sana kwa muda wako mzee, nikushukuru sana na nikutakia kazi njema na kila la heri.
Asante sana.
Asante sana.